Kitandani katika hospitali kuu ya Pwani, Judy Kanana ni mwenye machungu na maumivu tele. Kando yake ni mtoto wake mwenye umri wa miaka 8. Uchungu umemzidi. Wawili hawa wanauguza majeraha iliyosababishwa na kulipuka kwa mtungi wa gesi baada ya kuununua.
Nikafix ile gesi tu vizuri, alafu nikabandika maji nipike uji. Kuiwasha within 1 minute ndio ikalipuka, ndio nikachomeka. Mimi nilikuwa table room, watoto walikuwa bedroom wamelala. Chomeka miguu yote miwili na mikono, na yule mdogo naye alikuwa amechomeka tumbo, na mimi nilikuwa nimechomeka miguu, tumbo na matiti pia.
Mtoto wake wa miezi 3 hawezi kumnyonyesha tena kutokana na majeraha aliyopata.
Kwanza niliumia roho sana kwa sababu hiyo kuchomeka ilinichoma mpaka matiti, na huyo mtoto wangu mdogo ndiye ako na miezi 3. Ikawa ni ugumu, hawezi akanyonya tena. Ikanibidi sasa ni mtoto aanze kunywa hayo maziwa ya unga. Alafu huyu naye ndio shule ilikuwa imefunguliwa, ikawa naye pia hawezi kwenda shule, ndio huyu amechomeka hiyo miguu, hawezi akasimama.
Watu wayachomeka na hiyo gesi iwezi ikachoma watu hivi. Huo watu wakichomeka wanachomeka kabisa, wanaisha.
Wamekuwa hapa kwa mwezi mmoja sasa, japo Judy anaonekana kupata nafuu, hajaweza kurudi kazini, mtoto wake pia akikosa masomo, na kinachomuuma kichwa zaidi ni kuwa safari ya kutafuta haki imefifia, wakidai kufokewa na mmiliki wa kituo cha mafuta walikonunua gesi hiyo.
Hali ni ngumu sasa, sitoki hospitalini, mimi nimekuwa kama mgonjwa, kazi tulifunga. Mimi kila wakati niko hapo hospitali usiku na mchana.
Kuonana na yule bosi wa hapo ambaye anaitwa Bravin, kuonyeshwa zile picha na askari, alinijibu vibaya. Kitu ya kwanza alisema hawa hakuna kuchomeka, wamechomeka, na akaambia askari ni mstaki mahali pale nataka, na yeye hakuna kitu nitamfanya, na niende pale nataka, naogopi chochote.
Kulingana na mmiliki wa kituo hiki tuliyempata, ila akadinda kuzungumza nasi kwenye kamera, anailaumu kampuni kuu inayotengeneza gesi hiyo, kwani yeye huletewa gesi, lake kuu ni kuwauzia wateja.
Iliniuma sana kwanza kusikia huyo muhindi vile alivyojibu eti hakuna kuchomeka, tumechomeka. Iliniuma roho kwa sababu hata angesema tu angalau pole peke yake ingetosha.
Juhudi za kupata majibu kutoka kampuni ya KenolKobil inayohusishwa na kisa hiki kupitia mkuu wa afisi ya KenolKobil Jackson Kea ziligonga mwamba baada ya kukwepa mawasiliano nasi. Na katika kituo cha polisi cha Mtwapa ambapo kesi hiyo ilifikishwa, pia mkuu wa polisi anaonekana kutotoa mwanga kuhusu kesi hii ambayo inatia kisunzi familia hii changa baada ya juhudi za kumtafuta kwa zaidi ya wiki moja bila mafanikio.
Mtoto ako kando yangu ni kulia tu, hata kusimama hawezi kwa kiti.
Kwa sasa anachokitaka Judy na familia yake wanasema ni haki ambayo angalau itawapa imani au hata kuzuia maafa kwa Wakenya wengine siku zijazo. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.